Maisha ni mbaya. Kwa hiyo Watanzania tupangane kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye uchaguzi wetu wa serikali za mitaa.
Polisi, ninatambua kwenye mkoa wa Katavi hususan halmashauri yetu ya Mpanda mjini, nimeambiwa kuna changamoto kubwa, na juzi nimekaa pale nyumbani nikasikia polisi wanapiga mabomu. Sipingi operation zinazofanywa na jeshi la polisi. Mimi pia ni muhanga wa mambo ya uhalifu. Kwa hiyo nitakachokiongea hapa, sipingi kazi ya jeshi la polisi. Kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zake, si ndio? Sasa niseme kidogo tu kwa jeshi la polisi, ni wasihi kutumia njia bora ya kukamata watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Nawaita damu chafu, si ndio? Sasa damu chafu nao wamekuwa wanasingiziwa mambo mengine. Hakuna mtu mwingine huko amekamatwa na mke wa mtu azae damu chafu, hapana. Ni watoto wanaoishi katika mazingira magumu ambao wamesababishwa na serikali ya CCM. Nilitegemea serikali ya CCM wakishirikiana pamoja na polisi kuhakikisha tunawasaidiaje hao vijana wanaoishi katika mazingira magumu. Wazazi wao wengi ukiwakuta wametoka katika familia duni, walishindwa kusoma, maisha magumu. Sasa leo mnakwenda kuwapiga mabomu watu wanaokufa, wengine hawahusiani na masuala hayo ya damu chafu na wizi. Niombe jeshi la polisi, ninawasihi kutumia njia bora na kufanya upelelezi wa kina, kwa sababu mna mafunzo na mnatambua. Mfanye upelelezi wenu, kwa sababu hata mkiwaweka ndani ya vijana mnapoteza ndoto zao, wengine mnawarundika kwenye magereza, na sheria inasema ukimkamata mtuhumiwa yule ni mtuhumiwa tu, anatakiwa apelekwe mahakamani masaa 24. Kama hana kosa aachiwe huru au kwa dhamana akae nje, si ndio? Sasa wanarundikwa kule ndani, haieleweki wanapelekwa mahakamani lini. Wengine wanataka tu mtaa wasikie mabomu yamepigwa. Kuna wazee wengine wana pressure, maisha magumu, watu wanakimbia tu. Lakini hata wafanya biashara wenyewe, watu wanafunga biashara mapema wakiogopa hayo mabomu. Niombe jeshi la polisi, ninajua mnavunja sheria, lakini sheria ifuatwe. Wale wahalifu sasa ambao ni damu chafu, mnasema wakamatwe kwa utaratibu maalum kwa mujibu wa haki za binadamu. Mnavunja sheria ya nchi.